Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Disemba 17, 2015, kazi ya kuwahamisha wananchi wote ambao wanaishi katika maeneo hatarishi iliendelea kwa kuzibomoa nyumba zote zilizopo mabondeni Dar es Salaam, katika baadhi ya maeneo likiwemo bonde la Msimbazi Kinondoni. Charles Mkalawa ambaye ni afisa mipango miji Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi alihakikisha hakosekani kwenye kila kinachoendelea, na unaambiwa kati ya mambo aliyotaka wananchi wafahamu ni pamoja na kwamba wale wote ambao wamevunjiwa maeneo yao na walivamia viwanja visivyoruhusiwa hawatalipwa fidia yoyote.
Ya, naitwa Dr. Charles Mkalawa, nafanya kazi Wizara ya Ardhi kama afisa mipango miji. Mimi sio msemaji wa Wizara ya Ardhi, wasemaji wakuu wa Wizara ya Ardhi ni Waziri wa Ardhi pamoja na Katibu Mkuu wetu, lakini labda natoa elimu tu kwa watu ambao wanataka kujua kuhusiana na hili sakata la bomoa bomoa kwenye bonde la mto Msimbazi. 1979 Master Plan ya Dar es Salaam ambao ndio mpango kabambe unaonesha matumizi yote ya ardhi katika jiji la Dar es Salaam, ulionyesha eneo la bonde la mto Msimbazi kama ni eneo hatarishi, hazardous area, ambalo halifai au haliruhusiwi wananchi kufanya maendelezo, maana ya ujenzi wa nyumba au kuishi. Kwa hiyo kuishi katika eneo la bonde la mto Msimbazi ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo hawa wananchi wote ambao mnaona wanaishi katika hili bonde wamevunja sheria. Vile vile sheria ya NEMC ya mwaka 2004 inawataka wakazi kuishi au kufanya maendelezo mita 60 toka vyanzo vya maji, lakini kama mnavyoona kwenye site hii wananchi wanaishi ndani ya vyanzo vya maji ndani ya mita 60, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Sasa kutokana na kuvunja sheria huko, sasa serikali mara nyingi imeendelea kuwa serikali ambayo haikuwashughulikia wananchi, lakini sasa muda umefika kwamba tunachukua hatua na watu wafuate sheria, na watu ambao wamevunja sheria ndio unaona kama hivi sekeseke la bomoa bomoa linaendelea katika nchi zao, katika maeneo yao. Vile vile serikali inabidi tutambue sisi wenyewe kama elimu kwetu kwamba ili hadithi ya kuendelea kutoa fidia, kuwatafutia watu makazi ambao wamekuwa wamepata mafuriko katika makazi yao, hii hadithi inabidi ifikie mwisho sasa, kwa sababu ilikuwa mwaka juzi, ikaja mwaka jana, ikaja mwaka huu, mwakani itaendelea na kuendelea, na sasa tunafika wapi? Sasa nchi inabidi isonge mbele kwa maendeleo na kufanya ambayo yanaweza kuyaifikisha nchi yetu mbele na sio kuendelea kutatua matatizo tu ya wananchi, kitu ambacho kinaendelea kututumbukiza katika umaskini. Kwa hiyo tufuate sheria. Wananchi wengi wamelalamika kwamba hawajapewa taarifa, lakini sisi kama timu tumewasiliana na viongozi wa serikali za mitaa na wana taarifa ya zoezi hili na tumeingia na moja kwa moja, na hii kazi tumeendelea bila uvamizi. Zoezi hili limeendeshwa na Wizara ya Ardhi ikishirikiana na Baraza la Mazingira la Taifa, Manispaa ya Kinondoni, serikali za mitaa na watu wengine ambao wanahusika moja kwa moja. Kwa hiyo limewashirikisha watu wote na hakuna hata mtu ambaye amesahaulika. Na sisi kama wizara sio jukumu letu kuwapa taarifa wananchi, ila ni viongozi wa serikali za mitaa ndio wanatakiwa kuwapa hao taarifa. Vile vile hao wananchi ambao wanaishi katika maeneo haya, kama wana uhalali wowote, basi wangekuwa na hati au vibali vya ujenzi kwa ajili ya kufanya maendelezo katika viwanja vyao, lakini hata mmoja hana kibali chochote na wanaishi hapa isipo halali na wala hakuna uthibitisho wote ambao unawapa hao ruhusa ya kuishi hapa. Kwa hiyo wananchi, naomba jamani mfahamu hili zoezi wala sio kuwaonea wananchi ambao ni maskini, bali kuwasaidia wananchi wasiendelee kupata na majanga ya mafuriko kama ilivyokuwa inaendelea, na wasiendelee kuishi maeneo ambayo hawataki kuishi. Naomba niishie hapo.
Labda mliwapa muda gani wa kuweza kuhama katika maeneo haya?
Yeah, swali zuri. Hili zoezi limekuwa endelevu, ni mara nyingi sana toka serikali ya Rais Kikwete, Mheshimiwa Kikwete, bado wananchi walikuwa wanapewa taarifa kwamba wame katika maeneo ya mabonde, lakini mpaka sasa wameendelea kukaidi wakiamini kwamba serikali haiwezi kuwatoa. Kwa hiyo muda ni mrefu sana umepita. Na mara nyingine kwamba kuna watu wengine kule hapa hasa kata ya Hananasi walibomolewa baadaye wakarudi kwa sababu nyumba zao hazikushushwa mpaka chini. Kwa hiyo hili zoezi limeanzia toka zamani. Wananchi wameendelea kutahadharishwa muda mrefu tu waondoke mabondeni, bado wakaendelea kukaidi. Kwa hiyo spani yake ya muda ni more than 3 years. Wananchi walikuwa wameambiwa waondoke katika haya maeneo na bado wanaendelea kuishi maeneo haya.
Labda kuna fidia yoyote ambayo mnaweza mkawapa?
Swali zuri.
Fidia kwa utaratibu na sheria, mtu ambaye analipwa fidia ni mtu ambaye eneo lake linatwaliwa akiwa na uhalali wa umiliki. Kwa hiyo kumpa mtu fidia ambaye anavunja sheria sio taratibu za serikali. Kwa hiyo hawa wamevunja sheria na kuvamia maeneo hawastahili kulipwa fidia kutokana na kuvunja sheria. Nafikiri umenielewa mtangazaji.
Nimekuelewa. Na hili zoezi litakuwa katika eneo zima hili la Hananasi au ni kwa baadhi ya nyumba?
Bonde la mto Msimbazi lote litafanyiwa zoezi kama hili kuhakikisha kwamba linabaki likiwa safi.
Mimi naitwa Mariam Masebu.
Na
Viwanja wanasema sisi tumekataa, ni uongo. Alafu viwanja hivi vimetolewa muda mrefu. Rais Jakaya Mrisho Kikwete alisema hivi, naomba watu wa mabondeni wote waondoke na viwanja viko Mabwepande. Vile viwanja vilitolewa. Baada ya kutolewa wakachaguliwa watu maalum wa kwenda Mabwepande. Sisi tukabaki kama sisi hatuna viwanja. Wakasema subirini nyie, tutawatafutia hivyo viwanja. Mpaka leo sisi tumekaa kwenye maji tunasubiri viwanja. Tunashangaa kwamba eti wanakuja kubomoa. Sisi hii taarifa sisi hatuna, na tunaomba Magufuli atusaidie kwa sababu sisi hii taarifa hatuna. Tunashangaa watu wanakuja kubomoa, wanasema eti tumepewa taarifa. Uongo.
Labda mama, mlipewa muda gani kuhama? Maana wanasema walishapewa muda.
Hawakutoa muda hata kidogo, na ningekuwa na taarifa hata sasa hivi nisingekuja hapa kuongea na nyinyi. Sasa na mshauri Magufuli atusaidie hivyo viwanja vyetu virudi, atupe viwanja vyetu vya Mabwepande. Namuomba Magufuli atusaidie vile Magwe. Huyu aliyeshika viwanja vile, tunaomba virudishe viwanja vyetu atupe.
Okay, lakini mmejenga katika maeneo ambayo si salama. Hamuoni kama ni hatarishi kwenye maisha yenu?
Sawa, ni hatarishi, lakini sasa mwenyewe kama mwenyewe alitupa rais viwanja. Katika kutupa sisi hatukukataa. Sasa wanatugandamiza kwamba sisi tumekataa viwanja. Hatujakataa, ni uongo. Kwa hiyo namuomba Magufuli aingilie kati. Huyu mwenye viwanja anasema tumekataa, atuambie kwamba tulikatalia wapi na alikuja lini? Na hii taarifa ya kuja kubomoa sisi hatuna taarifa, na tungekuwa na taarifa watu wasingelalamika.
Na hiyo nyumba yako imevunjwa?
Nyumba yangu si inaendelea kwenda kuvunjwa.
Okay.
Lazima mimi nilalamike.
Nyumba nyingine hiyo ni nyumba ya nne katika nyumba ambazo zinabomolewa ambazo zinaendelea kwa sasa. Kwa hiyo Tanzania ambao tunatazama kwa sasa kupitia Star TV ni kwamba hiyo ni nyumba ya nne.
Zoezi la bomoabomoa limeanza na ni zoezi ambalo ni endelevu kwa muda wa mwezi mzima. Wizara ya Ardhi kuweza kuzungumza naye aweze kutueleza zoezi hili litapewa namba gani na litachukua muda gani kwa sasa, kama jinsi ambavyo tunatazama mtazamaji wa Star TV. Hapa kuna nguzo ya TANESCO, inakwenda katika nyumba yenye geti pale, ambayo ukiangalia pale imeunganishwa na umeme, pale. Lakini mpaka sasa nyumba ile haiwezi kubomolewa mpaka pale wataalamu wa TANESCO. Ili zoezi la bomoa bomoa pia linaambatana na watu wa TANESCO kwa ajili ya kuweza kuondoa nyaya zao za umeme katika nyumba ambazo zinapaswa kubomolewa. Kwa hiyo ni zoezi ambalo ni endelevu, na ukiangalia ulinzi umeenea katika eneo hili wa kuweza kusimamia zoezi kwamba linaenda vizuri, salama zaidi. Kuna upande wa pili ukitizama kule, zile nyumba zote ziko bondeni na zile ndio zimejengwa katika mapitio ya maji katika bonde hili la Msimbazi, eneo hili la Mkwajuni, katikati kuelekeza kidogo wa ardhi kuweza kuzungumza naye kwa sasa, aweze kutuambia nini kinachoendelea mpaka sasa, kwa nini TANESCO hawajafika au shida ni nini pia kuhusiana na hilo. Pia kupata kuendelea kujua
Mkwajuni hapo bondeni.